Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi kwa mchana huu nianze kuchangia kwenye wizara hii fungu 67. Lakini kabla nitoe pongezi sana kwa hotuba nzuri iliyowasilishwa na kaka yangu Simbachawene. Najua kwa msaada mzuri wa naibu waziri ndogo yangu Ridhiwani Jakaya Kikwete, lakini natambua bila shaka watendaji kwenye wizara hii ya utumishi, ofisi ya Rais utumishi, wako vizuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika zangu najua ni 10 nimeziweka hapa ili yale ambayo ninayo yaweze kujaliwa kuyatimiza. Lakini kabla hii dakika moja lazima niseme ukweli juu ya kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mmoja anayesimama hapa anajaribu kueleza jinsi gani Mheshimiwa Rais anafanya kazi. Hatuwezi kumaliza kwa dakika moja, lakini nakumbuka na niweze kuwasilisha leo. Wananchi wangu wa jimbo la Kibamba, yupo mzee mmoja mstaafu, wiki moja iliyopita aliniandikia barua akaniambia, naomba peleka wazo langu kwenye bunge. Mama anafanya kazi kubwa, ndio rais wetu wa kwanza mwanamke. Kwa nini tusifikie sarafu yetu ya nchi ikabeba sura ya Mama Samia Suluhu Hassan? Najua tuliwekeana utaratibu, marais wetu huyu ni wa sita, ni wawili tu wanaonekana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Tufikie maamuzi, rais wetu wa kwanza mwanamke kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye aingie kwenye sarafu za fedha zetu. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya wananchi wangu toka jimbo la Kibamba, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitachangia katika maeneo mawili hadi matatu, muda ukiniruhusu kwa haraka. Eneo la kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti ni eneo ambalo linahusu utumishi kwa ujumla wake, lakini katika idara, nataka nizungumze kidogo idara ya uhasibu na fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamekuwa na changamoto sana. Niliwahi kuwa na swali la msingi hapa kama mwaka na nusu uliopita juu ya idara hii. Inaonekana idara ya uhasibu na fedha ndiyo kiini cha hati safi na hati chafu. Na tunapata hati safi wanasifiwa wakuu wa taasisi kwa maana ya accounting officer. Lakini inapopatikana chafu, hawa ndio wanashikwa hawa. Wahasibu, wakaguzi wa fedha walioandaa hesabu. Lakini kuna jambo huku ambalo linasababisha Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nikieleweka tena inawezekana ikasaidia taifa. Idara hii mara nyingi katika sekretariat za mikoa na mawizara yetu na hizi tunaita idara zinazojitegemea. Zote hizi zina wahasibu wakuu, lakini vitengo. Sasa kuwa vitengo kuna changamoto sana sana. Kwanza wanakuwa wao involved vizuri kwenye management, hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, hawa wote wanakuwa ni machifu accountant. Ukiona tofauti na wakuu wa idara, kwa mfano idara ya rasilimali watu, tuna wakurugenzi wa utawala na rasilimali watu, lakini ziada wana wasaidizi, mkurugenzi utawala, ukurugenzi rasilimali watu, wamegawanyika wawili wasaidizi hao. Lakini unaenda mipango, mkurugenzi wa mipango, lakini ana wasaidizi, mkurugenzi upande fulani, ukurugenzi upande fulani, wasaidizi. Unapoenda kwa wahasibu, unamkuta mhasibu mkuu peke yake anahangaika na mambo ya malipo kama payment, anahangaika na mambo ya revenue kama mapato. Ni jambo gumu na kubwa sana. Na mkumbuke tulikotoka Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunatumia manyo hata kwenye kufunga hesabu, lakini leo unavyofunga hesabu Tanzania ndivyo wanavyofunga hesabu Marekani na Uingereza kwa standard moja. Kwa standard moja. Sasa kwa nini tunaona kazi zao hizi ndogo? Kwa hiyo ni vizuri tupandishe hadhi kwenye hizi idara, muwape wawe wakurugenzi wa fedha na utawala, lakini wawe na wakurugenzi wasaidizi upande wa fedha na upande wa utawala. Tutapunguza hoja za ukaguzi sana kwa kiwango kikubwa. Haiwezekani mhasibu mkuu yuko peke yake anafanya kazi peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona hilo niliweke hivyo. Na hata kama hatutaki kwenda kubadilisha kuwa idara, basi mhasibu mkuu akawe kimuundo ana wasaidizi. Mhasibu mkuu msaidizi kimuundo kwenye upande mmoja wa mapato na upande mmoja wa matumizi. Tutasaidiwa sana kwenye kufunga hesabu vizuri na kuondoa hoja za ukaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niona hiyo niliweke katika sura hiyo. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ajira Portal limesemwa na wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mwanzo nikawa na mawazo, tulikotoka zamani tulikuwa kila taasisi accounting officer anaweza kuajiri, lakini tukaja kwenye huu mfumo mzuri tukajua utatusaidia. Lakini nje kuna manunguniko mengi sana juu ya jambo ambalo mimi nilijua garbage in garbage out. Kwa maana tukiingiza processing mule ni fair fair na nje tutakutana na jambo zuri. Lakini leo mambo ya ovyo tu bado yanatokea. Kakangu Simbachawene, tunaitegemea Ajira Portal, lakini ukiichungulia amesema Engineer Chiwelesa. Unaona kabila limesimama pale, unaliona kabisa. Lakini sio hivyo, unaona ukanda na inatokea na poto hiyo, Ajira Portal tena tunayoiamini. Lakini ziada unatokea sura za viongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, unamuona Mheshimiwa Simbachawene moja kwa moja kwenye matokeo ya wale waajiriwa. Unamuona Mheshimiwa Kikwete moja kwa moja. Natolea mifano tu. Hii hatuwezi kutusaidia. Katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wakurugenzi, ndio sura ya ajira inayotembea. Mimi sitaki tuondoke kwenye Ajira Portal. Tu strengthen. Wametoa ushauri waheshimiwa wabunge wengi na mimi ni mmoja wapo. Twende kwenye majimbo ikibidi, ili mimi wale wanaonitumia message na kadhalika niwaone, hata kama wataenda kufanya kazi Mbeya, wataenda Sumbawanga na kadhalika, lakini hawa wanatokea wilaya ya Ubungo. Hiyo itatusaidia sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine kwa haraka, nimeona hapa liko jambo la idara ya kumbukumbu na nyaraka za taifa. Nimesoma nikafurahi sana. Humu ndani wenzetu wanatuambia ni kama mradi na fedha walizozipata wamejaribu kutafuta nyaraka kwa kuhoji familia na watu, walimu, waasisi wetu. Wanatamka waasisi wawili humu. Anatamka muasisi wetu Karume kwa upande wa Zanzibar, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa upande wa Tanzania bara. Kwa ujumla ndio waasisi wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya humu, maandishi yanaonyesha historia zao zimetafutwa hata kabla ya uhuru, toka wanasoma na sekondari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vizazi vya mwisho vya kujua historia ya nchi yetu ni sisi. Tukiondoka sisi, wajukuu na watoto wetu hawatojua tena kwenye hili, na ndio maana wanaenda kwa kuchoka. Watajua watu wawili, lakini si kweli. Uhuru wa nchi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, umepatikana na wazee wetu, tunawajua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakutajia tuna majukumu yao. Kasella Bantu, hamna mtu asiyemjua. Huyu ndio mwaka 54 aliyeshawishi kikao kikafanyike cha TANU kuanzishwa kutoka Tanzania Association TA iliyoanzia mwaka 29 hadi 54. Lakini kuna Abdul Wahid Sykes toka 29 akiwa na TA hadi 54. Yeye ndo aliachia kiti akamwachia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka TA kuanzisha TANU. Kuna Alhaji Zuberi Mwinshemanga Mtemvu, katibu mkuu wa kwanza wa TANU. Kwani tunaacha haya? Lakini kuna Mzee Dossa Azizi. Waheshimiwa wabunge, lazima niwaambie, huyu ndio aliyetoa Land Rover yake ikatembea kwa ajili ya kutafuta kura za TANU. Lakini sio hivyo, kuna kina Mzee Rupia, Bibi Titi Mohamed, na juzi nimfurahie sana Mchengerwa. Na kina mama mmeanza kukubali na kukumbuka kwamba huyu ndio mama wa taifa sasa. Lakini walisaulika. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri ukija utuambie hizi nyaraka zenu juu ya wengine wote ambao walisababisha hao wakafahamika. Mimi nataka niwaambie tu, wala sio success story kama ndugu yangu Chief Kunambi anavyosemaga. Lakini nikikumbuka sana Mwalimu Nyerere anatoka Pugu, alikaa pale mnaita Agre kwenye nyumba ya Mwinshemanga Mtemvu, babu huyo akiwa anapewa kahawa na kadhalika, kwenda Kariakoo Shimoni. Mwache haya. Hii nchi lazima watu hawa wafahamike na kutambulika. Lakini mwisho sana kwa umuhimu, management ya utumishi wa umma na utawala bora. Mwanzo kabisa kwa umuhimu sana, watumishi nimewafurahisha, ameanzisha PEPMIS na PIPMIS, mifumo miwili ya waajiri, ya watumishi na ya public institutions, itawasaidia. Sasa hivi kuna hali mbaya sana. Mimi huwa sipendi kuongelea kwingine kwenye nchi hii. Wilaya ya Ubungo tunaotokea leo kuna mazoea sana ya watumishi, ndio maana mmeziona issue za mkaguzi wa nje, mambo ya ovyo sana. Lakini maana yake kuna watu wameishi mule muda mrefu. Nendeni mkaangalie muone walio overstay, muwatoe. Sio lazima tutaje majina kama wabunge wengine wanavyofanya hapa. Sihitaji kumtaja jina la mtu mule ndani kwenye taasisi mimi nayoiongoza halmashauri ya wilaya ya Ubungo. Nendeni mkaone shida iko wapi ili mtuweze kutusafishia mazingira hayo. Mheshimiwa Simbachawene, nakushukuru sana kwa nafasi Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja iliyopo mezani. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Issa Mtemvu kwa mchango wako.